Yes, ukiachana hiyo kitu bana, issue nyingine ambayo amezungumza Kusah ni kukiri kwamba Aunty Ezekiel amekwenda nje kupunguza mwili. Yo man, anasema mna kufuata madawa ambayo anaweza kusaidia yeye kupunguza mwili wake, but hana noma na hilo kitu, au sio? Kwa sababu Aunty Ezekiel mwenyewe anafurahia hiyo issue, basi hana noma nayo, lakini kubwa zaidi ni kwamba si tu ile kupunguza au kukatwa utumbo jinsi ambavyo watu walikuwa wanazungumzia, but kwa hili anaona sawa tu bana. Kusah anapiga story na E News ya East Africa TV.
I Wish niliona ni ngoma ambayo imepokelewa kwa ukubwa of course, lakini pia support umeipata kubwa sana kwa watu wakubwa, watu kama wakina Zari, wakina Vanessa wanajirekodi, wakina Mange wanajirekodi, wanaposti na nini. Na wakati na zamani pia walikuwa wanakufahamu. Why now?
Ndio maana nikasema mwanzo pale kuna kitu kinaitwa wakati wa Mungu. Huo wakati ni kitu kizuri sana, na ndio maana mimi ni mtu ambaye nina subira sana na siforce vitu viwe. Na wish vitu vitokee katika huo wakati ambao Mwenyezi Mungu kapanga. Kwa hiyo mimi sio kwamba I Wish ni ngoma yangu kali. Mimi ukisikia ngoma zangu I Wish ni ngoma ya kawaida sana kwenye ngoma zangu. Lakini imefika hiyo ndio imependwa na wao wamependa hiyo. Mimi sina haja ya kuambia kwamba kwa nini wala kwa nini, ni kuendelea kuwapa kazi nzuri tu. Yeah.
Haukuwa na auntie kwenye birthday ya Irene, amesafiri eh?
Hayupo auntie.
Ameenda India.
Sijui, wewe unajua?
Ndio nauliza.
Yeah, itakuwa kaenda India.
Kwa nini stories zinakuwa kwamba auntie ameenda India kupunguza mwili?
Ulisoma post yake ya mwisho?
Labda nikusomee. Inaweza ikakusaidia pia kwa sababu tukiongelea muziki inapendeza mambo ya anti sasa tena labda nikuonyeshe yeye mwenyewe.
Bora unionyeshe.
Ya aliposti hii hapa.
Unisaidie kumulika.
Thanks God now visa zinatoka na mzigo ndo tumefata. Wale waliokuwa wanatumia dawa na mimi nadhani wanajua balaa lake. Kwa hiyo kwamba visa zimetoka na yeye amesafiri, ameenda kutafuta dawa na ni shughuli zake anazifanya kila siku, sio mpya ya.
Kwa hizi stories za kwamba anaenda kupunguza mwili zinatoka wapi?
Si ndo dawa hizo muda hizo kuchukua muda naye atakupungua. Si vibaya pia ya. Ni vizuri, ni kitu kizuri sana.
Kwani unatamani apungue? Unatamani ule mwili upungue?
Hapana, ila kama yeye anatamani kupungua ni vizuri. Mimi napenda ninapoishi na mtu asimame pia katika furaha yake. Kwa hiyo kama akinywa dawa akipungua mwili wake atajisikia vizuri, ni vizuri pia. Yeah.
Kwa hizo dawa ni kwa ajili ya watu kupunguza miili.
Yeah, zinaitwa Sib Slim, kitu kama hicho. Yeah, na alikuwa anaziuza before pia, lakini hapa kati corona visa ziko kawa hamna na nini. Kwa visa zimetoka, anaendelea na biashara yake na I'm happy.
Nikajua mambo ya kukata utumbo tena.
Sio huko tena. Ashavuka huko.
So niliona pia Instagram Romy Jons anamsema kwamba hey, shoga yangu naona kama rafiki yangu naona kama umeshaanza kuzeeka kwa sababu baby number 2 is loading. Watu wanahisi mtu akiwa anazazaa hivyo na nini mwili unabadilika anazeeka. Is it true kwamba auntie ameshaanza kuzeeka? Yaani anachoka.
Sasa ningekuwa naye, mimi ni mwanamke wangu na namuona ni mzuri kila siku, sijui Romy alimuonaje, na Romy na Aunty wanataniana, afu mambo mengine ni ya kike, mimi siwezi kuingilia.
Mambo ya kike kwa auntie na Romy.
Kwani ni mambo ya na comment Instagram sijui nini na nini, sasa hivi mambo wapi na wapi. Kwa hiyo siwezi kuingilia hivyo vitu, na kama unanijua mimi sio mtu wa drama. Yeah, ndio maana kuna siku tu alibali comment kitu kibaya na nikamfuata pale pale, mimi rasta kabisa. Nakwambia hapo hapo. Kwa hiyo vitu vyao vingine wale wameanza kutaniana muda, mimi nikiingilia itakuwa sio sawa.
Kwa hiyo akizeeka utamwacha au utavumilia?
Sasa nazeeka kabisa, ndio nazeeka naye hivyo. Yani ndo wangu, yani ile acha kabisa, na zawadi alionipa mtoto ile. Na natafuta mwingine pia. Kwa hiyo sio leo wala kesho, labda Mwenyezi Mungu apange. Ila
Inshallah ndoa inadumu.
sina mpango na mwanamke mwingine yoyote yule.
Bwana, unasema?
Sina mpango na mwanamke mwingine yoyote yule. Nampenda mke wangu sana sana sana. Na tumetoka mbali, tumevushana mbali. Kwa hiyo kwangu mimi ni mwanamke mzuri sana.
Yaani hata atokee mtu atake kuwa mke wa pili kwa sababu dini inaruhusu.
Mimi sitaki mke wa pili. Wallahi tena.
Na uhensamu huo kweli.
Sijafikia hapo pa kutaka sasa paka mwanamke wa pili. Hapana, uwezo huo sina pia Elieti. Nitawatesa tu. Mimi moyo wangu sasa hivi uko unampenda mtu mmoja tu. And I love her so much.
Jana niliona kuna watu wanakusema, sikutajini wakina nani, tulikuwa tumekaa nao wakasema Kusah naye mbona anatunza kidogo? Kwa nini unahisi ilikuwa hivyo?
Mimi sijafanikiwa kuwa na hela nyingi sana kama unanijua, mimi si tajiri. Ndio na kwanza najitafuta nikashuti mavideo makali na nini, kwa kama nikitunza laki na nusu laki kwangu mimi ni kubwa sana kwa kipato changu ninachokipata ya. Ya afu mtu kama ili ni wana mtunza pesa ipeleke wapi? Pesa nayo yule. Ya, kwa hiyo ni kwa sababu tu ni zawadi na zawadi haikataliwi. Hivyo. Ya.
Okay, chochote cha mwisho ambacho unatamani kuambia, hebu tuone kwanza tattoo yako.
Ya Norman. Okay.
Norman 27 11.
Sasa mbona alia hujamchora?
Ni kwa sababu ujue tattoo zinachorwa kwa sababu watu wanahisi tattoo ni kwa sababu ya upendo tu kwamba nampenda Norman namchola. Tarehe ndio maana nikaandika tarehe mbele kwa sababu ilikuwa ni siku ambayo ni ya historia kwenye maisha yangu pia. Ni siku ambayo mwanangu alikuwa mke wangu Amina anaingia kufanya operation ya kumtoa Norman, na siku ambayo mimi nimetoka kwenye operation ya mguu wangu. Kwa hiyo ni tarehe ambayo siwezi kuisahau pia, lakini yale ni kipenzi changu, naweza kumchola hata hapa inshallah.
Mchore bwana, tunaona kama unapendelea hivi.
Basi nitamchola.
Okay. Chochote cha mwisho labda kama kuna project zako nyingine mpya unahitaji kuambia watazamaji wa E-News kupitia East Africa Television, chochote ambacho unahitaji kuzungumza kwa mashabiki zako, labda unatamani wakisikilize kutoka kwako leo.
Mimi niseme tu nawapenda sana na kinachofanya naishi mpaka leo ni mziki wangu. Kwa hiyo wakiufuatilia mziki wangu na kunisupport, na hisi itaongeza kitu kwenye nchi yangu na watu wangu pia. Kwa hiyo endelee kunisupport na wajue tu kwamba mimi bila wao si chochote. Kwa hiyo wanisupport, mambo mengine yapogi.
Yeah.
Hii upendo wa raha unang'aa jamani.
Na mimi nang'aa since day one.
Huyu ndio Kusah anayemjua.
Kwani mimi mbona nang'aa muda sema ndo kai wish pia kana hit, hela zinaingia sasa hivi si haba. Kwa hiyo kwani nising'ae?
Baby mama ana hela.
Baby mama anampunga, boss lady. Kwa hiyo maisha yanaendelea. Ni salama.
Bana, thank you so much for your time.
Bwana, thank you so much Harriet. Mungu akubariki sana. Yeah.